Tangu serikali ianze kuleta miradi ambayo inafanya pale kama vile kujenga barabara na kujenga poti, na tangu hizi miradi zianze ama isemekane kwamba itaanza 2014, tumeona sehemu hii tukiwa na attacks ama mashambulizi ya magaidi. 2014 mnajua vizuri sehemu ya Mpeketoni, pia sehemu ya Witu, sehemu ya Pandanguo na pia sehemu ya Hindi tuliweza kushambuliwa, na imekuwa ni kitu ni jambo ambalo inatokea kila mara. Na hivi juzi imefika kiwango ya kwamba sasa sisi wananchi hatutokubali tena kuona serikali ikituachilia ama kazi ikikosa kufanywa na walinda usalama ili waweze kutoa usalama kwa mwananchi, kwa sababu sisi hatubebi bunduki. Mwananchi anakwenda shughuli zake, tuko na watoto wanaenda shule, sasa shule zimefunguliwa. Kwa hivyo mimi naomba serikali kuu kwa dharura ichukue hatua saa hii hii, tuone kwamba usalama wa wakaaji wa Lamu umelindwa. Na mimi najua rais wetu na makamu wake wametoa kila kitu ya kusaidia. Kwa hivyo mimi nashangaa kama kiongozi ambaye amechaguliwa na wengi, kwa nini wakaaji wa Lamu wazidi kutaabika? Tunataka hili jambo likome na usalama uwekwe wa kisawasawa. Na kama kuna officers ambao wanazembea ama kuna sababu yoyote ambayo inafanya kazi isifanyike ya kuleta ulinzi kwa wananchi, mimi kama mjumbe wao ninaomba kwa haraka hii jambo ikomeshwe. Anayezembea aondolewe, wabaki watu ambao watafanya kazi kama vile rais wetu ameshaonesha.